Daraja ya upadri wajongee hapa. Shemasi Alseti Oyubo Wahaya.
Nipo.
Shemasi George Ramoni Morases Mendes.
Nipo.
Shemasi Joseph Osmundi Luena.
Nipo.
Shemasi Lolandi Lomwadi Kashaga.
Nipo.
Shemasi Ronistoni dos Santos Samenesesi.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho kwa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Peter Kaloli Chami OCD.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anapenda umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Yule atakayepewa daraja la upadre ajongee hapa. Shemasi Samuel Innocent Severin Saguti.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba mweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Wanangu wapendwa, kabla hamjajongea kupewa daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele za watu Nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya upadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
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 Je, mwataka kutimiza daima? Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuihubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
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 Je, mwataka kutekeleza, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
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 Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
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 Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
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 Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, ye mwenyewe aitimilize. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, ye mwenyewe aitimilize. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, ye mwenyewe aitimilize. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimilize. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimilize. Je, waahidi kumpa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimilize. Je, waahidi kumpa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimilize.
Baada ya kuahidi utii, sasa watalala kifudifudi na litania la watakatifu litaimbwa. Naomba wanaoweza kupiga magoti wapige, lakini wasioweza walao wasimame, wasiketi. Tunamwendea Mungu kwa unyenyekevu wote. Hivi naomba ama usimame ama upige magoti wakati litania linaimbwa.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake aliowateua kwa kazi ya upadre.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Tuhurumie. Takatifu Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohani, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agostino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Eliasi, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Alseti, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Georgi, Mtakatifu Rominstoni, Mtakatifu Rolandi, Mtakatifu Samueli, Mtakatifu Petro, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosanna Marivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, Kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho wako Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako, na wateule hawa upende kuwabariki, na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa, na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, Kristo tusikie. Kristo tusikilize.
E Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili uwamiminie hawa watumishi wako baraka za Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili uwaweke wakfu, nao wakipokee kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Haya, mashemasi watasimama sasa, msimame, na kisha kuondolewa hiyo mito, watapiga magoti na askofu atawekea mikono juu ya kila mmoja wao. Kisha mapadri wanaoadhimisha misa hii watakuja pia kuwekea mikono, lakini kama nilivyotamka, Wasiwaguse vichwa vyao, waweke juu tu ya mikono yao na kuondoka. Ni askofu peke yake atawagusa vichwa vyao.
Kwa sala ya kuwekwa wakfu ambayo inasaliwa sasa, naomba wote tusimame kushuhudia Roho Mtakatifu anaoshukia hawa. Wote tusimame.
Uwe nasi e Bwana Baba Mungu mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni wa kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii ya utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili wawepo makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, e Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, ukawafanya mitume wake uliowatakasa katika ukweli washiriki utume wake. Hao nao ukawaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji sana katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre. Utie upya mioyoni mwao Roho wa Utakatifu. Wasimamie kazi ya daraja ya pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili. Wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao na kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa mara ya pili, na lilishwe altareni kwako, nao wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kuishi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na liifikie utimilifu katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa hawa ni mapadre. Hivi watasimama, watakwenda kwenye viti vyao. Naomba wale walioandaliwa kuwavisha kipadri waende sasa. Naomba mshuke mkavishwe kipadre. Haya, wimbo wa kuhani mwende hapo. Sasa mapadri hawa wapya wanajongea moja moja, wanamjongea askofu mkuu kupakwa mafuta ya Krisma, ishara mapadri wa kudumu milele.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa watu wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Mungu Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Nawishi askofu. Na sasa mapadre wapya mmoja hadi mwingine watajongea askofu kupewa vifaa vya kutolea misa, navyo ni patena yenye hostia na kalisi yenye divai. Ili sasa wanaruhusiwa kwenda kuadhimisha misa, na kama nilivyosema, misa yao ya kwanza itakuwa leo.
Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, Na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Na sasa wanatakiana amani na askofu mkuu aliyewapadirisha, kisha kutakwenda kupatiana tena amani na yupo na askofu mteule wa jimbo la kule Mpanda. Na kwa mapadre hao, mapadre wapya watawainamia tu. Hivi naomba hakuna kupeana mkono wala kukumbatiana. Ni korona bado inaendelea. Ni hawa watu watatu hao ndio watatakiana amani ya kawaida. Haya sasa mnaweza sasa kuimba wimbo wa amani. Na sasa tunaanza wimbo wa matoleo, na matoleo yanaanza sasa. Tunaendelea na misa kwa hatua ya matoleo. Ni sasa nyimbo za matoleo.